Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Tukiendelea kuwajibishia maswali yenu wasikilizaji wetu wapenzi. Suala linasema, je, waweza swali swala istikhara baada ya alasiri? Ambapo baada ya alasiri ni katika vile vipindi ambavyo vimekatazwa mtu kuswali baada yake. Lakini jibu ya swala ya istikhara, ikiwa lile jambo unalolifanyia istikhara ni jambo la haraka sana, basi halicheleweshwi mpaka kuondoke lile katazo lililokatazwa, hufanywa tu moja kwa moja. Na ikiwa kwa sababu lile jambo linalowezekana kucheleweshwa, basi yafaa uicheleweshe, haina wasiwasi wowote. Lakini sikiliza neno la mwanachuoni wetu mkubwa rahimahullah Ibn Baz, asemaje? Idha starra ila dhalika, kukiwa ni dharura kwenye hilo la kufanya istikhara kwa haraka. Idha kana alhadithu fil asri, lile tokeo lenyewe ikiwa limetokea alasiri au baada alasr, wala yatayassaru ta'khiruhu, na ikawa haikuwa wepesi kulichelewesha, basi tasiru min dhawati alasbabi, hapo salatul istikhara itakuwa katika swala zenye sababu, utaiswali baada alasri. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, naomba Sheikh anibainishie hukumu ya kuangalia mechi za mpira na kuangalia movies. Vipi kuhusu kununua hizo movies, ni halali? Ndugu yangu katika imani, Mungu akujazie kheri. Jibu la kwanza, kushuhudia kutazama video kama ma TV, ikiwa ndani ya video hizo TV hizo pana nyimbo na ndani yake pana mapambo ya wanawake kujipamba, na ndivyo ilivyo. Na ndani ya movies hizo na video hizo pana kukambachiana wanaume kwa wanawake, wanawake kwa wanaume, kushumiana, kubusiana. Na imekuwa hilo la kubusiana, kupigana kisi kama nchuzi, kama kichumbari, kukinenwa huwa tayari zimetakata, zimevalika kupigana kisi na kushumiana. Sasa kukipatikana katika movies hizo, ama mwanamke kumbusu mwanamume na mfano wa hayo, yote hayo muharamun shar'a, yameharamishwa kisheria. Haifai kushuhudia, kutazama wala kusikiza sauti za wale ambao wako katika filamu na katika TV, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Si kusikiza nyimbo wala mengineo katika aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Wajibu kwa Muislamu ni asihudhurie sehemu yoyote ya kushuhudia mashari hayo ya movies hizo na picha hizo zenye kuzalisha mengi ya shari, wala asisikilize maneno ya shari kupitia kwa vifaa hivyo. Si maneno ya shari kupitia kwenye nyimbo za mafumbo mengi na kunyoshiana vidole na kunyuliana nyusi na kupoteleana midomo, wala mengineo katika aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Vile vile asifuatilie silsila ya kipindi. Kipindi hiki kina silsila, kitatoka hapa kende hapa kingie hapa. Basi ukamwona mtu na hamu na silsila zenyewe ni munkara. Ukhulaswa wa haya, wajibu kwa mwanamume na mwanamke ni kuwa mbali na kila alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, kusikiza, kushuhudia kwenye filamu yoyote na mengineyo ambayo yatantoa katika dira inshallah. Nafikiri upande wa kwanza wa suala limejibika, akipenda Mwenyezi Mungu utasikiliza na upande wa suala lingine kwenye mechi za mipira. Suala lingine linasema, umemfuata mtu ulomuamini kwa ajili ya kukutakia shafaa awe wasitwa, hasa Kwa haya masala ya ndoa. Kisha badali akafanya kusudio lake, akaenda kumweleza muhusika kama umbea. Nini hukumu yake mtu kama huyu? Ikiwa ndivyo ilivyo, na tutasawirisha suala kulingamana na tulivyoulizwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, inalotakiwa kupatanisha mtu kupatanisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wasulhu khair, kwa mujibu wa aya, kupatanisha ni khairi. Wala khaira fi kathirin min najwahum, hapana khairi katika mengi wanaonong'onezeana, wanaozungumza kwa siri, isipokuwa yalona khairi ni kwa yule anayezungumza kwa ajili ya kuamrisha kutoa sadaka ama kufanya wema ama kusilihisha kati ya watu. Kinyume na hivyo itakuwa ni kinyume na mpango wa maslahi. Kwa hivyo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam al-ijtimaiya asema hivi: la yadkhulu aljannata namamun, haingii mtu peponi namam, mfitinishaji. Watoto wetu wa KGs huwa wakitutafsiria haingii peponi nsabasi, vile vile na iwe nsawa. Ni hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim ana Abi Hudhaifata radhiyallahu anhu, annamamu huwa alladhi yufsidu alaqati albashar, namam ni yule ambaye huharibu mafungamano ya watu. Kuwa nsabasi mpahala pake chembelecho watoto wetu, Mungu awahifadhi. Yufsidu alaqata akhin bi akhihi, namam huharibu mafungamano ya ndugu na ndugu yake. Wa sharikin bi sharikin, mshirika kwa mshirika mwenzake. Wa ummin bibniha, mnamam huja akaharibu mafungamano ya mama na mwanawe. Wabni bi ummihi, na mtoto kwa mamake. Wa abin bibnihi, na baba kwa mwanawe. Wabni bi abihi, na mtoto kwa babake. Wajarin bijarihi, na mjirani kwa mjirani wake. Wa zaujin bizaujatihi, hufisidi na kuharibu mume kwa mkewe. Wa zaujatin bizauja, na mke bizaujihi, na mke kwa mumewe. Ndio kazi ya namam, ndio kazi ya msabasi, ndio kazi ya mfitinishaji. Bali katika riwaya nyingine ya Bukhari inasema la yadkhulu ljannata qattatun, na qattatun wa namamun bimaana wahid, zote hizi zinakuja kwa maana mamoja. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tayib, suali lingine linasema, Sheikh, imewahi wakati wa maswahaba watu kuwahalifu viongozi wao kama leo sisi kumukhalifu kiongozi wetu? Sawa sawa, swala kali, na hatujamjua ho kiongozi wetu nani, lakini kwenye kukujibu la kwanza, fa inna ta'ata ulil amri, kutii watawala wa mambo miongoni mwenu wa Kiislamu, ikiwa umenkusudia kiongozi yoyote untakayo, lakini kiongozi wa Kiislamu, inama tajibu, kumtii kwa wajibika, idha lam ya'muru bima'siyatin, ikiwa hawakuamrisha maasia. Ama idha amaru bima'siya, ama wakiamrisha maasia, fala sam'a wala ta'a, hapana kusikizwa wala hapana kutuiwa, ave yoyote atakavyokuwa. Wa fi sahihain, na katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, an Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'atha jaishan, alituma kikosi cha jeshi. Wa amara alaihim rajula, akamfanya amiri mwanamume mmoja mmoja, akamfanya amiri wao, kiongozi wao. Anna Rasulullah alipofanya hivyo, faauqadu naran, walipotoka wakavasa moto. Waqala, kisha yule komanda kiongozi akasema, udkhuluha, haingieni. Fa arada nnasu an yadkhuluha, wale watu wakataka kuingia katika baadhi ya wanajeshi. Waqala al-akharuna, wengine wakasema, inna fararna minha, sisi tulikimbia moto. Innama tabanaka firaran minan nar, tulikufuata mtume na tulimfuata mtume kwa ajili ya kukimbia moto, leo sisi tuingie. Hili jambo kesi ikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza alivyosema, faqala lilladhina aradu an yadkhuluha, kasema kuambia wale waliotaka kuingia, lau dakhaltumuha, lau mungeliingia, Lam tazalu fiha ila yaumil qiyama, hamutatakuwa ndani ya ho moto mpaka siku ya Kiyama. Waqala lilakharina qawlan hasana, akasema kuambia wengine maneno mazuri. Vipi? La ta'ata fi ma'siyati llah, hapana mtu kufanya toa katika kumwasi Mungu. Innama ta'atu fil ma'ruf, toa mtu nkutii katika wema. Wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hapana toa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Kisha waman huwa waliyu amrina, wali wa jambo wa mambo yetu sisi ni nani? Sasa wewe shika, kama ulikuwa kumewahi katika masahaba kumukhalifu kiongozi huyo alotumwa alikuwa kiongozi, alipomwamrisha kuingia motoni walimuasi, na yoyote twafaa kumuasi atumwamrishapo sisi kinyume na ramani njema na dira mzuri ya sharia yetu tukufu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.